Karibu tena tuendelee kufahamishana yanayoendelea huko katika mitandao ya kijamii. Licha ya msanii Diamond Platnumz jana usiku kutokuwepo katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize, leo asubuhi mapema sana ameweza kutumia muda huu kuwajibu mashabiki kwamba yuko zake huko Ufaransa akiwa anafanya shooting. Hii ni moja ya video ambayo Diamond Platnumz aliweza kuonekana akiwa barabarani akiwa pamoja na baadhi ya watu ambao walikuwa wakirekodi video hiyo kwa ajili ya kuweza kuiunganisha katika kipande ambacho kinatakiwa kuwepo katika nyimbo yake ya Komasava ambayo kwa sasa imeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia hata nchi mbalimbali. Leo asubuhi Diamond Platnumz ameweza kuonekana katika hii video ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii akiwa anafanya rekodi akishooting video ya nyimbo yake ya Komasava kuweza kuonyesha mashabiki kwamba sababu kubwa ya yeye kutokuwepo jana usiku katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize sio kwa ubaya, bali yeye yuko zake huko nchini Ufaransa akiwa na kazi ngumu ya kuweza kurekodi baadhi ya vipande mbalimbali ambavyo vitakavyo unganishwa katika hiyo video ya nyimbo Komasava. Huyu ni msanii Diamond Platnumz. Jana usiku kuliweza kuhappen tukio kubwa sana huko Mlimani City. Tuliona kabisa kwamba Harmonize aliweza kufanya jambo lake kubwa la kuwakutanisha viongozi pamoja na wasanii mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria kwa pamoja, akiwemo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan jana usiku hiyo huko Mlimani City, na kuweza kuunganisha wasanii pamoja na viongozi kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la uzinduzi wa albamu yake ambayo aliweza kuipa jina la Muziki wa Mama, akiwa analenga jitihada pamoja na harakati kubwa ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazifanya. Katika hotuba ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuizungumza jana usiku, aliweza kuwagusa akina Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kwamba mbona hawaoni humo ndani, wakati alitegemea kuweza kuwakuta Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Hao ndio wasanii ambao rais aliweza kuwataja jana usiku kwamba hawaoni humo ndani katika uzinduzi huo wa albamu ya msanii Harmonize jana usiku. Mheshimiwa Rais aliweza kuwaulizia hao wasanii wawili Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kwa nini hawaoni. So bana, leo asubuhi Diamond Platnumz ameweza kutumia busara kubwa kuweza kuwajibu baadhi ya mashabiki kwamba yeye yuko busy sana huko Ufaransa, hivyo awatake radhi kwa kitendo ambacho kiliweza kutokea jana usiku kuhudhuria katika tukio hili kubwa la Harmonize huko Mlimani City. Na niwakumbushe tu kwamba haitakaa itokee Diamond Platnumz kuweza kutokea katika matukio mbalimbali ambayo Harmonize anakuwa anayafanya, kwa sababu bado kuna kama kabifu ambako kapo kabifu hako akatoisha. Hivyo mwelewe tu mashabiki kwamba haiwezi kutokea Diamond Platnumz wala Harmonize kuweza kuhudhuria kama tukio ambayo watakuwa wakiandaa. Hakuna msanii yoyote ambaye atakayeweza kumuunga mwenzake mkono, na ndio maana jana usiku hakutokea Zuchu wala Mbosso, japokuwa wote waliweza kualikwa hapo katika tukio hilo kubwa Mlimani City, lakini wasanii hao hawakuweza kutokea. Pia hata kwa upande wa Ali Kiba na yeye hakuweza kutokea, japokuwa na yeye pia aliweza kupata mwaliko, lakini hakuweza kuonekana katika hilo tukio kubwa la Harmonize ambalo aliweza kufanyika jana usiku huko Mlimani City. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.